السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اعلموا رحمكم الله أن للحياة قيمة رفيعة، وأن العمر نعمة عظيمة. Ndugu zangu katika imani, tambueni kwamba hakika uhai tuliopewa una thamani kubwa sana, una thamani ya juu sana, na umri tuliopewa ni neema tukufu mno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukajidanganya kwa vile ambavyo unawaona watu wengi wanachezea umri wao, ukadhani kwamba umri ni kitu kidogo, ukadhani kwamba uhai anapewa kila mmoja, bali hizi pumzi ni za thamani sana, na hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha kwa hakika, kwa hakika kabisa mtaulizwa ninyi siku hiyo ya kiyama kwa kila neema mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa neema tukufu za Allah ni neema ya umri. Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza neema hii ndani ya kitabu chake, japokuwa watu wengi tumeghafilika na kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala: wasakhkhara lakum al-layla wan-nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anazitaja neema zake, akataja neema ya umri, akasema nikaudhalilisha kwa ajili yenu usiku na mchana, mkapata kupata uhai, mkahesabu masiku yenu, mkafahamu kwamba huu ni usiku wa tarehe fulani na kesho Ni mchana wa tarehe fulani, mkawa mnahesabu siku tu, na hali ya kuwa hiyo neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, na akakupeni akakujieni na kila ambalo mlimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtataka kuzihesabu neema za Allah hamwezi mkadhibiti idadi yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar, hakika mwanadamu amekuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake na ni mwenye kukufuru neema za Mola wake. Mwanadamu huyu hataondoka katika dhulma hiyo ya kudhulumu nafsi yake na kumdhulumu Mola wake, wala hataondoka katika kufuru hiyo mpaka amsikilize Mola wake na awe mtiifu kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia vilio vya watu wa motoni, jinsi ambavyo watakuwa wakipiga ukelele kama anavyosema Allah, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Na hali ya kuwa watu wa motoni wanapaza sauti zao ndani ya moto wa Allah wakimuomba na kumuita Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, akhrijna, tutoe katika moto tuweze kufanya matendo yaliyokuwa mema tofauti na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya mara ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu majibu ambayo yanakata tamaa yao. Awalam nu'ammirkum, je, hatukukupeni ninyi umri, umri ambao alizingatia aliyezingatia? Ninyi kwa nini hamkuzingatia? Kwa nini hamkuzingatia maisha yenu kuwa ni mafupi, mkawa ni wenye kujiachia katika maovu, mkachezea umri wenu? Leo mnataka mtoke katika moto. Hawatotoka ila wale ambao ametaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, uhai huu ambao una thamani kubwa sana kwa mtu mwenye akili mwerevu ni uhai ambao leo watu wengi tunauchezea. Watu wengi tunayafanya mambo ambayo hayana thamani, hayana manufaa na sisi, si katika dunia yetu wala katika akhira yetu, bali tunafanya mambo ambayo mengi katika hayo yana madhara na sisi. Fahamuni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametoa mwongozo wa namna ya kutumia neema hii ya uhai. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulea umma wake namna ya kuishi hapa duniani, akatoka mtu hali ya kuwa ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa rabih, mtu huyo ametoka hapa duniani akiwa amepata faida nyingi, amechuma vya kutosha, ameridhiwa na Allah, ameipata pepo ya Allah. Vipi utafaulu kama hukuweza kurejea katika miongozo aliyoitoa Allah? Hauwezi ukafanikiwa kama haukumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vilivyo, ukajua jinsi ambavyo ameizungumza dunia, akawaelekeza waumini wawe na pupa na mambo gani na mambo gani wasiyapupie. Kama hukumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hauwezi ukafika salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala, anasema Allah Mola wetu, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Fahamuni waja wangu, hakika si vinginevyo uhai wa dunia ni mchezo, ni laib. Uhai wa dunia ni lahun, ni pumbao. Uhai wa dunia ni pambo tu. Uhai wa dunia ni kujifakharisha tu baina yenu. Uhai wa dunia ni kukithirisha watoto na mali, vitu ambavyo havikunufaishi ikiwa hujavisimamia sawa sawa.
Wa takathurun fil amwali wal aulad. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akapigia mfano uhai wa dunia, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu. Huo uhai wa dunia ni mfano wa mvua ambayo ilishuka ikanyesheleza katika mimea, ile mimea ikawafurahisha wale wakulima wenye kumiliki, wakafurahi. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha mimea ile ikakauka, ukaona imepiga umanjano, wala siku sio nyingi ilikuwa na kijani kibichi inavutia, mara ghafla ni ya njano. Thumma yakunu hutama, kisha ghafla inakuwa ni mabua ambayo hayapendezi tena kwenye macho. Hiyo ndo hali ya dunia. Ikikufurahisha miaka 10, fahamu kuna miaka ambayo utahuzunika. Ukiwa na ujana ukidhani kwamba wewe hutazeeka, fahamu kuna umri utafika, uso wako utakunja, mifupa yako itakuwa dhaifu, na wewe ulikuwa ni mtu wa miraba minne, ulikuwa unavutia. Hiyo ndo dunia, inaondoka, si ya kudumu. Uchezee umri wako utakavyochezea, fahamu huko akhira kuna mambo kama anavyosema Allah, wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun, na huko akhira kuna adhabu iliyokuwa kali kwa watu ambao hawakujua maana halisi ya dunia ni nini. Wa maghfiratun min Allah, lakini kwa wale werevu walioongozwa na Allah wafahamu kwamba kuna msamaha huko akhira kutoka kwa Allah, wa ridwan, na kuna radhi za Allah. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Huyu ndo mwenye dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumza hivyo dunia. Nenda mbio utakavyoenda, hauchungi halali wala haram, unachuma tu, lakini fahamu ya kwamba mwenye dunia ashakuambia jinsi dunia hiyo inavyofanana. Bali anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja kisa cha kiumbe jeuri aliyekuwa na kiburi, aliyekuwa na pesa sawa sawa, akapewa mali za kila aina, Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuyazungumza maneno, muongozo wake uliokuwa wazi kwa kila mwenye moyo na imani ayasikie maneno haya. Anasema Allah, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tafuta kwa kile ambacho amekupa Allah katika mali na vingine, kupitia hivyo tafuta nyumba ya akhira, chuma akhira kupitia ulivyomilikishwa na Allah. Toa leo, kwa sababu wewe hufahamu kama vitaendelea kudumu, yawezekana vikawepo ukaondoka wewe. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, na wala usisahau fungu lako katika dunia. Haya maneno yako wazi. Jambo la kwanza ambalo jicho la muumini yatakikana litazame ni akhira. Kama una mali, itumie mali kwa sababu ya akhira, kutafuta akhira, na kila ambacho umemilikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tumia kujikurubisha kwa Allah, kisha usisahau fungu lako katika dunia. Aya hii watu wengi tumegeuza. Watu wengi leo hii dunia kwanza katika kutafuta, dunia kwanza katika kutumia, dunia kwanza katika vipaumbele. Jambo la akhira ni jambo la baadaye, jambo la dini ni jambo kana kwamba si la kwetu, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuitazame akhira yenye kudumu, iliyokuwa bora, yenye kubakia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, na fanya ihsan, fanya ihsani kwa waja wa Allah kama ambavyo amefanya ihsani kwako, akakupa ukwasi, akakumilikisha.
Usifanye ubinafsi, kwa sababu usiposhukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala zitaondoka hizo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu hapa duniani kabla ya kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa al-Imam Muslim rahimahullah, na amepokea al-Imam Muslim rahimahullah min hadithi Abi Hurairah, hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. وفي رواية ولا تعجز. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akatoa miongozo iliyokuwa wazi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muumini aliye na nguvu katika imani yake, muumini aliyekuwa na nguvu katika imani yake ni mbora zaidi na anapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko muumini aliyekuwa dhaifu wa imani. Jambo la dini yeye ni jambo la kushikashika, hafanyi sawa sawa. Huyu amezidiwa na muumini aliyekuwa madhubuti katika imani yake. Hata kama utamuona dhaifu, mwili wake ukimshika unaweza ukauvunja vunja, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huyo ni bora na anapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu wote ni waumini, lakini imani iko daraja mbalimbali. Wa fi kulli alkhair, na kwa kila mmoja aliyekuwa madhubuti katika imani na aliyekuwa dhaifu, wote kuna khairi ndani yao, lakini khairi zao zimezidiana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa maelekezo ya muhimu sana, akasema ihris ala ma yanfa'uka, pupia jambo ambalo linakunufaisha, lipupie jambo ambalo linakunufaisha. Na wewe ushafahamu kwamba akhira ina manufaa makubwa kuliko dunia. Kwa hiyo kwa maneno haya lazima pupa yako iwe zaidi katika akhira, kisha ije pupa katika kutafuta dunia yako ya halali. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, na omba msaada kwa Allah kwa kila unalolifanya, kwa sababu wewe si lolote wala chochote, hauwezi ukafanikisha chochote, si katika mambo ya dunia yako wala yaliyokuwa makubwa kuliko dunia, mambo ya akhira, kama hukumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wasta'in billah, omba msaada kwa Allah, na wala usiziendee sababu za kushindwa, usiziendee sababu za kushindwa kama vile uvivu na mfano wake. Wala ta'jiz. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaendelea sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ambayo watu wengi sana tumeyaweka nyuma, na ndio maana leo hii mtu ambaye anafanya ibada kwa udhaifu ndiyo mbora wetu. Mtu ambaye kushikamana kwake na dini kuko mbali bado ataonekana ndo mcha Mungu kama yeye hakuna, kwa sababu ni watu ambao tuko mbali na kitabu cha Allah, tuko mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa mbora wetu ni yule ambaye ametajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyotaja hadithi al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na A'rabi, alipomuuliza ya Rasulullah, man khairun nas, ewe mjumbe wa Allah, ni nani aliye bora zaidi miongoni mwa watu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man tala umruhu wa hasuna amaluhu, aliye bora baina ya watu ni mtu ambaye umri wake umekuwa mrefu na yamekuwa mazuri matendo yake. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu aliyekuwa bora zaidi miongoni mwetu ni yule ambaye umekuwa mrefu umri wake, kapewa umri na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawafikishwa yakawa mazuri matendo yake.
Hakuchezea umri wake. Huyu ndo mtu aliyekuwa bora miongoni mwetu. Watu wengi leo hii Allah subhanahu wa ta'ala amewawafikisha, wameikurubia arbainat, wamekurubia miaka 40. Wako ambao wamepewa zaidi ya miaka 40, wako ambao wamepewa zaidi ya miaka 50, wako ambao wamesimamishiwa hujja, na hawa ni wale ambao wamefikishwa miaka 60. Watu hawa kwa makundi haya, wengi wao ni watu walioghafilika, wengi wao ni watu ambao hawamchungi Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo liko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha tu akatuacha, bali Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza jambo ambalo ni upande wa pili wa haya ambayo tunayasema. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza makatazo mengi. Tumekatazwa yale ambayo ukiyahesabu ya kurubia kwamba hutoweza kuyadhibiti idadi yake. Kuna haramu nyingi tumefundishwa na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ayati ziko nyingi, hatuna wasaa wa kutaja ayati hizo tukazimaliza. Miongoni mwa aya ambazo zimekusanya zaidi mambo ambayo ni haramu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie watu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha mambo haya. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wama batana wal ithma wal baghya bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, sema ewe Muhammad, waambie waja wangu, innama harrama rabbi alfawahish, hakika si vinginevyo ameharamisha Mola wangu mambo machafu. Isome Qur'ani utaona fawahish ni yale matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwa wazi, kazina, kama vile uzinifu, kama vile vitendo vya kaumu Lut, kama vile mtu kumuoa mwanamke ambaye ameolewa au aliwahi kuolewa na baba yake. Na kuna fawahish nyingine nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha fawahish katika maisha ambayo tunayaishi. Lazima uchunge haya, usipoyachunga fahamu ya kwamba umeupetuka mpaka wa Mola wako, atakuadhibu ima ajila, ima hapa duniani haraka, au atakuwekea na adhabu ya kuwekewa siku ya kiyama ni kubwa zaidi. Alfawahish, inma harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Hiyo fawahish iliyoharamishwa na Mola wetu, ile ambayo imedhihiri mbele ya watu na ile ambayo imefichwa hawakuiona, yote ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ithma wal baghya, na ameharamisha Mola wangu madhambi yote kwa ujumla wake, na ameharamisha kufanyiana uadui, na uadui kuwafanyia watu haufanyi kwa haki. Wal ithma wal baghya bighairi alhaq, na ameharamisha Allah madhambi na ameharamisha kufanyiana uadui pasina ya haki. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, na amekuharamishieni Mola wangu kumshirikisha yeye Allah na vile ambavyo hajakuteremshieni hoja kwavyo. Wale ambao wanamshirikisha Allah hawana hoja hata siku moja. Ni katika jambo lingine ambalo ametuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala, tujiepushe na ushirikina katika mazungumzo yetu, katika itikadi zetu, katika biashara zetu na kazi zetu, tujiepushe na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia kumsemea yeye yale ambayo hatuna elimu nayo. Kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala katika dhati yake bila ya ilmu ni haramu. Kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake bila ya ilmu ni haramu. Kumsemea Allah katika vitendo vyake na hukumu zake halali na haramu, kusema bila ya ilmu ni haramu.
Haya ametuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la msingi, tunaishi tukichunga hii mipaka ya Allah au tunaenda kana kwamba hatuna miongozo? Uhalisia tunaufahamu kwamba watu wengi tunaishi kwa kuokota okota halali na haramu bila ya kuchunga, na yale ambayo ametuharamishia Allah kwa uwazi hatuyachungi. Na mfano wa haya ninayosema ni haya masiku tuliyokuwa nayo. Waislamu wangapi leo hii wanajishughulisha na mambo ambayo hayawahusu, bali si hayawahusu tu, wanajishughulisha na mambo ambayo yanadhuru itikadi zao, wakashirikiana na makafiri kusherehekea sherehe ambazo ni kufuru, sherehe ambazo zinakinzana na itikadi sahihi iliyokuja ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haramu, ni haramu Muislamu kuishughulisha na mambo ambayo yanafungamana na sherehe za makafiri. Furaha yao au huzuni yao ni yao wenyewe. Na jambo hili biidhnillahi tabaraka wa taala tutalieleza kama ambavyo atatuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.